Their business and to get the financial support so that they are not exploited by Shylocks and they are not exploited by these exploitative and these fintech companies that are taking advantage of our young people and our business people. Tunakubaliana jameni? Tutatembea hiyo barabara pamoja. Sasa mimi nataka, niko na maswali kidogo nyinyi watu wa Kiambaa. Unajua hii Kenya iko na shida kubwa sana. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi Kiambaa. Yaani si sisi ndio tumepanga serikali ya 2013 mpaka ikakuwa serikali na kura zenu na maombi ya Mungu? Tukapanga tena serikali ingine 2017 mpaka tukaweka ikakuwa serikali. Ni kweli ama si kweli? Yaani sasa mnataka kuniambia ati sisi watu milioni 8, si tulipiga kura milioni 8, watu milioni, yaani mnataka kuniambia watu wa Kiambaa, sisi watu milioni 8 tulipiga kura tukaunda serikali 2013, tukapiga kura tukaunda serikali 2017, ati sisi tumeishiwa kabisa na mpango, hatuna plan mpaka twende tukodeshe mtu ya kitendawili ati kuja kuwa candidate yetu? Ah, hapana, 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 hapana. Yaani mnaniambia tumeishiwa kabisa kiasi hiyo? Yaani sisi watu ya komera komera, dhuraku dhuraku, hatuna mpango mpaka twende tukoteshe mtu ya kitendawili ati akuje sijui aongoze nani hapa? Nyie mnakubali hiyo story? Ah, bana, wacha watu wache mchezo bwana. Hapana. No, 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 no. Hapana, hapana. Ama ni aje watu wa Kiambaa? Kweli tu tuseme ukweli. Yaani sisi watu wazima wazima, sisi watu ya wera ni wera. Yaani sisi twende kwa kitendawili? Hapana, hiyo ni matusi bwana, hiyo ni madharau makubwa sana, hatuwezi. Ama nyinyi watu wa Kiambaa mnasemaje? Yaani sisi ati hatuna plan? Si tuko na mpango? Si vile tulipanga 2013 tukashinda, tukapanga 2017 tukashinda, si hii 2022 tunapanga na tutashinda? Ama ni aje? Tuko tayari, tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tutapanga hii na tutashinda. Sasa hata niwaulize sasa, mtu ya kitendawili hajui barabara imepangwa namna gani, hana plan ya mambo ya maji, hajui hii stima tumefikisha wapi, hajui watoto wetu tumefikisha wapi na mpango. Tangu akuje kwa serikali yetu ya Jubilee, Jubilee Party imesambaratika, ile Big Four ikapotea, ile reggae imezimika. Sasa sisi ni watu ya kufuata mtu ambaye hana plan kiasi hiyo? Hapana, hapana, wacha tuheshimiane kidogo.